For us. Manoti TV.
Sema bwana.
How is your day so far?
Nani ameambiwa ni milionea leo? Munyalo.
Hmm?
Iko sawa.
Iko sawa?
Iko sawa kabisa.
Hapo sawa. Yes, chairman.
Yeah. Hi.
Karibu bana.
Police brutality must stop.
Ndio hiyo sasa.
Journalists have a right to cover every event. Mambo ya kupiga journalist risasi tumekataa katika mji wa Nakuru, na tunaomba ya kwamba county commander ambaye ni Samuel Ndanyi, tunatakataa hii siasa ya kupiga watu risasi.
Exactly.
Media, they have a right to cover the truth. Mambo ya kuweza kushambulia watu wa media, kuwapiga risasi, we are saying no to killing of the journalists in Nakuru County. Tunatangaza kwamba County Commander Samuel Ndanyi, the OCPD wa Chafan wako, they must pack up and go. The acting Inspector General of Police Bwana Douglas, tunakuomba ya kwamba katika kaunti ya Nakuru muhakikishe kwamba hatua imechukuliwa mara moja, maafisa wote wa polisi waliohusika siku ya jana kuwapiga risasi huyo madam wa K24 waweze kuchukuliwa hatua mara moja. Na siku ya leo tumeshikana kama activist wa Nakuru Human Rights Defender kuhakikisha kwamba tutafanya maandamano kuanzia railway hadi kule katika ofisi ya county commander na kule katika Central Police Station kusema kwamba enough is enough. One journalists wa Nakuru, they need to be protected, they need to be given the respect that they need. Journalists all over the world, they are recognized, na walikuwa wamevaa uniform yao. Kwa hivyo siku ya leo tunasema kama Nakuru Human Rights Network and Human Rights Defender, hatutakubali waandishi wa habari waendelee kukandamizwa katika kaunti ya Nakuru. Hii ni risasi ambazo wanazotumia, na hii ni risasi ambayo ilipiga moja katika kichwa na mwingine journalist akapigwa katika miguu mara tatu. Tunasema hivi, Mheshimiwa Rais wetu William Samoei Ruto, hata kama kwamba uko na vita dhidi ya watu ambao wanafanya maandamano, tafadhali heshimu waandishi wa habari katika kaunti ya Nakuru. Hatutakubali waandishi wa habari waendelee kukandamizwa. Sisi tunamuomba Acting Inspector General wa polisi ya kwamba mara moja wale maafisa walihusika katika haya kupiga risasi huyo madam wa K24 wachukuliwe hatua mara moja, because gari ile ambayo ilipiga risasi ilitoka kwa ile gari inajulikana, inaonekana katika ma TV na katika maeneo yote. Kwa hivyo sisi tunaomba kwamba tunawapatia serikali 24 hours wao wamekamata wale wote waliohusika. Isipofanyika hivyo, within the next one week tutafanya maandamano yajayoonekana katika kaunti ya Nakuru, the mother of all demonstrations.
Na huyo mother ujue ako na mimba. Usisahau hapo, huyo mother ako na mimba.
Ako na mimba.
Wewe Manoti, hebu nitoe ya nini ya bloggers na
Ah,
ni the people all over the town
Mpaka namba.
Munyalo the millionaire.
So wacha wameshikanishwa na Ford Foundation.
Tumeshikanishwa na Ford bwana. Sisi tuko na vitu bwana, Mmekuwa mshaanza.
Sasa wacha nitoe statement. Kwa majina naitwa Simon Sangale Olenasieku, Chairman Nakuru Human Rights Defenders. Siku ya leo nimefika mahali hapa kwa sababu ya jambo ambalo limetokea usiku wa leo. Tunakumbuka kwamba si siku mingi zilizopita Rais wetu William Ruto alisema kwamba kuna shirika inaitwa Ford Foundation ambayo inafadhili protesters. Na jambo hili hatuchukulii kwa urahisi, kwa sababu tunaona kwamba usiku wa kuamkia leo kuna watu wenzetu ambao wako mahali hapa. Tukiangalia hapa kuna mmoja anaitwa Nono Githiomi, kuna mwingine anaitwa Abdullahi Aden ako mahali hapa, kuko na rafiki yangu hapa Kayana, kuko na Anthony Kipyegon na kuna rafiki yangu hapa ambaye anaitwa Paul Munyalo. Hawa wote wako mahali hapa, inasemekana kwamba ndio walifadhili vita, wakafadhili uharibifu, mauaji na hata pia umwagikaji wa damu katika kaunti ya Nakuru kwa sababu ya zile protest ambazo zimekuwa zikiendelea. Mimi kama mwenyekiti wa Nakuru Human Rights Network ningependa kukashifu hiyo propaganda ambayo inaendelea katika mji wa Nakuru. Ukweli wa mambo ni kwamba jambo hili ambalo hawa watu ambao wamewekwa mahali hapa, ukiangalia wote hawa ni bloggers ambao wamekuwa wakipigania haki na wakiwa wakitetea wakipigana na mambo ya ufisadi. Mimi kwanza ningependa kusema kwamba sio wiki mbili iliyopita tulianziwa na huyu mwenzetu ambaye anaitwa Benson Olwande, na alikamatwa wakati ambapo alipokuwa anafichua mambo ya ufisadi katika Nakuru Town West Constituency.
Baada yake sisi tulienda pale na mambo yake ikamalizika. Baada ya wiki moja mimi nikashikwa kama Simon Sangalo Ninasieku ya kwamba ninataka kuua mnyakuzi wa ardhi pale katika eneo ya Kariba ambayo wameshirikiana na mbunge kubomoa vibanda vyetu na kuanza kujenga containers. Si hivi tena tunaanza kuona kwamba hawa wenzetu pia baada ya sisi kushirikiana katika maandamano ya kuleta mabadiliko katika nchi ya Kenya wameanza kuwa labeled kama watu ambao ni terrorist. Hasa sasa hivi wameanza kuambia kwamba wako ni millionaires, wamepatiwa pesa ya Ford Foundation kuja kuleta uharibifu, umwagikaji wa damu na hata destruction katika kaunti ya Nakuru. Ningependa kusema kwamba hii ni matendo ya ushetani. Ile gari inatumika katika kumwaga makaratasi imejulikana. Imejulikana usiku wa leo kwamba na kuna kiongozi mmoja, an elected leader, a senior elected leader in Nakuru ambaye anahusika na mambo haya. Na sisi tunajua kwamba kuna watu ambao wanataka kufanyiwa appointment katika kaunti, katika nchi ya Kenya. Na kuna hii list ukiangalia vizuri 90% ya hao isipokuwa ni mtu mmoja, hao wote walikuwa supporters of the former governor Lee Kinyanjui. Is it a profiling of the supporters of former leaders? Jambo lingine ambalo ningependa kusema ni kwamba hii kaunti ya Nakuru imekuwa na impunity na sio saa hii. Tunakumbuka vile goons walitumika pale katika War Memorial Hospital na wakasaidiana na polisi. Tunakumbuka vile ambavyo waandamanaji wamepigwa risasi, hata yule journalist wa K24 na wengine wamepigwa risasi, watu watatu ambao walifariki na wengine 20 wako pale medical na walitoka. Tunaomba kwamba serikali ya Dr. William Samoei Ruto, County Commander wa Nakuru ambaye anaitwa Samuel Ndanyi aondolewe. Tunataka OCPD Bwana Osman Wako anaitwa sijui Wafan Wako pia naye aweze kupack and go, na OCS ambaye ni JB waondolewe, kwa sababu sisi tumekosa imani. Ikiwa wanaweza piga watu risasi, innocent journalist, wanaweza profile watu kama hao, hao wameanza kuitwa kwa CID waende waandike statement for what? Hii political witch hunt ambayo inaendelea katika kaunti ya Nakuru lazima iishe. Hatutaki kuanza kuona watu wetu wanapatikana kama kule kwa Kware, kwa Mukuru wa Njenga. Sisi tutaki kuona kwamba mtu kama Kayana ameweza kushikwa na pengine ameuliwa. Hatutaki kuona kwamba Abdullahi ameshikwa ameanza kuuliwa. Hatutaki kuona kwamba bwana kama huyu Monyalo ameshikwa ameanza kuuliwa. Hatutaki kuona kama mtu kama Yaituga, kama Garuya, these are innocent people. Kama mtu kama Jimmy Wakakapu kwa sababu ya kupigana na ufisadi. We want justice for bloggers in Nakuru. We want justice for journalists in Nakuru. We want justice for human rights defenders in Nakuru.
Yes.
Hatutaki kuona kwamba dada zetu kama vile hapa Elaine wanateswa.
Yes.
Kwa hivyo sisi tunamwambia rais wetu Dr. William Samoei Ruto, sisi kama Nakuru Human Rights Defenders, bloggers, hatutakubali dhulma ambazo zinaendelea katika kaunti ya Nakuru, na county commander wa polisi ambaye ni Samuel Ndanyi, you must pack and go kabisa kabisa. Na sisi tunasema enough is enough.
It's enough. Twende tuongelee mbele.
Nani anaomba 10 minutes.
10 minutes wa.
Sasa
Alikuwa anasema nani?